KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwanza naomba niwashukuru sana, nimshukuru sana kwa kipekee sana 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 Madam Tuli kwa sababu hili lilikuwa wazo tu mwanzo, lakini baada ya kutafuta wadau wengi, yeye ni mmoja katika watu wa mwanzo kabisa waliopokea hili jambo kwa ukubwa na kurespond kwa haraka sana. Kwa kipekee naomba nimshukuru. Siku hiyo meneja yangu aliniambia, Ramadhani ulifunga kweli? Because we did not expect.
Lakini naye inabidi awe nafunga.
Yani, we did not expect it. Na wazo lilianza kabla mwanzo wa mwezi huu, lakini kama mnavyojua kitu chochote kikubwa kinahitaji muda wa kukitengeneza na kukiandaa. Nikaliwasilisha kwa management yangu, tukaandaa proposal na kuomba wadau tofauti tofauti wanishike mkono, kwa sababu kwa nafasi yangu na watu ambao walikuwa nyuma yetu isingewezekana kulifanya jambo kwa ukubwa ikiwa ada ya usajili ilikuwa ni iko juu kutokana na maandalizi, na pia creativity yoyote huwa ina gharama, na pia ada zote huwa zinatofautisha kati ya wenye kutaka kweli na watu ambao hawako serious. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuwe na ada. Lakini kupitia Madam Tuli na foundation yao ya Imbeju Foundation iliyoko chini ya CRDB, ada yetu ya mwanzo ilikuwa ni karibia shilingi milioni 3, nadhani Moses anajua. Lakini kutokana na kushikwa mkono na CRDB kupitia foundation yao ya Imbeju, ada hii imepungua mpaka laki 5. Kama nilivyosema hapo awali, kitu chochote kinachokupa manufaa kina gharama. Kipindi tunasoma tulipoteza muda, tulisacrifice usingizi, wazazi wetu walisacrifice nguvu zao, wakalipa ada, tukafika hapa. Vitu ambavyo mimi nimejifunza ndani ya miaka 10 hii kabla na baada ya kutoka, unaenda kujifunza wewe ndani ya wiki moja. Na kwa kipekee kabisa niwashukuru sana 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 CRDB Bank kwa kuliwezesha hili likafanyika kwa ukubwa, na naomba nitangaze rasmi kwamba mwanzoni najua kwenye mitandao nilitangaza kuwa kuna Zuchu Masterclass 2026, lakini jina kamili na jina sahihi ya kuliita ni Zuchu Imbeju Masterclass 2026. Na tunawakaribisha vijana wote kuanza safari yao na sisi. Kuna vitu vichache ambao ningependa kuvi-highlight, hatutomaliza huo ndo wote hapa kwa sababu as we go we need to reveal kidogo kidogo exclusivity. Of course tutakuwa na podium, kwenye podium tutakuwa na watu tofauti tofauti, lakini kikubwa kinachonivutia ni kwamba ukiachia kujifunza kuhusu masuala ya kimuziki, kutakuwa kuna financial advisors kutoka CRDB Bank. Kama kuna vitu kama msanii nimejifunza in a hard way ni ku maintain pesa. Ile miaka mitatu ya kwanza baada ya sukari kutoka, nilikuwa nakula hela.
Kuhusu gharama za usajili kwamba zilikuwa juu, sasa zimeshuka. Je, kuna gharama nyingine za usajili? Hakuna gharama nyingine. Lakini kwa wale wanaotoka mikoani kuja kwao hapa, it is a commitment kwamba they really want this and they want it badly. Lakini kama wako mkoani na wewe you want this na unajua una uwezo wa kuifanya, kuna zile nafasi 10 za kulipiwa everything. Ziwai register through Fursa Hub na kwenye CRDB Bank Foundation website ili upate nafasi ya kulipiwa. Katika awamu hii ya kwanza hatutazunguka mikoani, tutafanya hapa Dar es Salaam na tutafanya kwenye auditorium ya benki ya CRDB hapa makao makuu. Na kama Zuchu alivyosema, nyinyi ni wasanii, wasanii ni njooni mnavyojiweza. Mkija mmebeba ndege kichwani, tutaomba tu ipite pale kwenye tembo yetu isije kamkwaruza, but you are most welcome. Hatuta wa restrict, lakini pia inatupa sisi nafasi ya kujifunza kama nilivyosema na kujua jinsi ya kuwasaidia. Akizungumzia kuhusu majirani zetu, nchi za jirani, jamani, charity begins at home. Ngoja tuone hapa nyumbani, tuone how is going to work.
And then kama nilivyosema, this is a long term partnership, hatuishii hapa. Okay? Programu hii Zuchu ana run na CRDB Bank Foundation. Foundation ambayo ni taasisi ndani ya benki namba 1 East and Central Africa. Issue ya hela sio issue, lakini huwezi kuanza programu yoyote kwa kukimbia. Hata mtoto anaanza kwa kutambaa. Kwa kwanza tuone, tupime, tuangalie na hii program tunayoinani, kwa sababu hata wao wanapokuja kuna feedback watakao wanatupa. Kwa hiyo itatusaidia sisi kutengeneza curriculum. Curriculum proper ambayo sasa tunapokuja kwa invite na wengine, na sisi hapa tumesha pa strengthen. Availability ya masterclass baada ya masterclass for the first session hizi, hapana, tunataka tuwa encourage watu waje, na wakija wengi wakifurika, tutafanya two sessions, hamna issue. Kwa hiyo mkiregister, tumesema 300, mkaregister mkazidi mkawa maybe twice or three times, tutaendelea, tutafanya sessions, lakini the sessions has to be physical, lazima iwe hapa kwa sababu ndipo tunapoanza kujenga msingi. Wale tunaona wenzetu wamefanya masterclass, ina maana walishafanya, sasa hivi imekuwa kubwa, that's why wana room ya kuinvite watu wengine. Kwa hiyo na sisi tukifanya hii ya kwanza, zinazofuata sasa kutokana na response tunaoipata sasa hivi tutaziangalia kwa ukubwa ambao unatakiwa. Issue ya kulipia video kama nilivyosema, kwa sababu ya issue ya copyrights, data management haitakuwepo katika hii phase ya kwanza mpaka.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.